Kwa taarifa mbalimbali unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Hivi asubuhi hii tulikuwa tumekutana na Waziri wa Kilimo wa nchi ya Zimbabwe pamoja na timu yake ambapo ameleta mashauriano ya baadhi ya mambo. La kwanza alikuwa anafuatilia utekelezaji wa makubaliano ambao marais wetu wawili walifanya, marais wetu wa Tanzania na rais wa Zimbabwe alipotembelea Zimbabwe. Kuna mambo tulikubaliana kwamba Zimbabwe tutawauzia mahindi tani 700,000. Sasa wamekuja kufuatilia utekelezaji wa hayo. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ilikuwa ni kuangalia namna tunavyoweza kuendeleza ushirikiano katika masuala mbalimbali yanayohusu kilimo na mazao yake, namna bora ambavyo tunaweza tukahakikisha kwamba watu wetu wakulima wa Tanzania uzoefu na ujuzi walio nao basi wakashirikiana na wenzetu wa Zimbabwe katika maeneo yale ambao nao watakuwa na uzoefu zaidi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo pia tumejadiliana. Lakini jambo la tatu, walikuwa wana maombi kwamba sasa hivi, jana wameshuhudia treni la kwanza tani 1200 zimeshaondoka kwenda Zimbabwe, na wanategemea ndani ya wiki hii angalau hizi tani 17,000 ambazo wamechukua basi ziende kule kwao, ziende kule Zimbabwe. Lakini wanataka sasa waongeze tena tani 70 na kitu ili kusudi zifike tani 100,000 waweze kwenda nazo ziweze kuwafikia kule kwao. Kwa hiyo kwetu sisi tulikuwa tunajadiliana sasa namna wanavyoweza kulipa, lakini wakasema wana tatizo kidogo ya fedha, lakini wanaomba tujadiliane modality. Kwa hiyo tumekubaliana hapa kamati mbili, kamati ya kitaalamu ya kwao na kamati ya kitaalamu ya kwetu, basi zikutane leo zijadiliane namna ya kufanya hii biashara na namna ya kusaidiana. Lakini pia waangalie na maeneo mengine ambayo nchi ya Tanzania na nchi ya Zimbabwe tunaweza tukashirikiana kufuatia maagizo yale yaliyotolewa na marais wetu wawili kwa historia ndefu ambayo inaonyesha nchi hizi mbili zilikuwa na mashirikiano makubwa sana.